Kunguruma. Yaani Simba wa Yuda naungurumia kanisani. Mi hii nyumba siwezi kuisha. Kwa nini? Hii nyumba naona maruerue. Hii nyumba nafikiri imezindikwa, tunaishi mwana wa Mungu. Tulitegemea wachawi wakukimbie, wewe ndio unafyatua mbio. Alafu unakuja kanisani unasema Mungu ni muweza, Mungu hawezi kushindwa na lolote, wakati ulishakimbia kwenye fret. Unatupa mashaka na wokovu ulionao. Unatupa mashaka kwamba yawezekana hujaokoka bado, umeshika dini. Unajua dini na wokovu ni vitu viwili tofauti. Dini ni mipango ya watu kumtafuta Mungu, lakini wokovu ni mpango wa Mungu kumtafuta mwanadamu. Mtu aliyeokoka na Kristo, aliokolewa na Kristo, Biblia inasema amefanyika mwana wa Mungu. Yeye ni mboni ya jicho la baba yake. Mahali popote alipo, weza wa Bwana uko juu yake. Jicho la Bwana linamtazama. Mungu yuko tayari kutenda miujiza kupitia yeye, maana yeye kuna connection na Mungu. Lakini watu wa dini wao wako tayari kutimiza matakwa ya dini. Ndio maana ni rahisi kuwa mshiriki wa kokonyo, lakini kuna shughuli kuwa mshiriki wa Yesu Kristo. Kwa sababu kokonyo unaweza kumblind tu, kamtunza tunza na vibahasha huko juu ofisini, kamletea visuti suti vinini, kamlipia watoto wake ada, ukampaka akachanganyikiwa, akatamani atafute na kitabu cha risiti ya kuandikia wanaotakiwa kwenda mbinguni, akupe cheti kwamba kwa unavyonitunza hivi, ngoja nikuandikie na barua, ukifika kwa Yesu umuonyeshe, nimwambie huyu nilishamruhusu aingie na mbinguni. Anaweza akashawishika akakupa na kacheo kanisani. Anaweza akashawishika, yani akakuona ni mtu wa maana kwa sababu kuna vitu naenda. Lakini yuko mwanaume Yesu Kristo ambaye hawezi kuwa blinded na kitu chochote, hawezi kupokea rushwa, hawezi kudanganywa na mtu. Yeye anaangalia moyo wa ndani. Ndio maana jana nimekwambia hata nikihubiri moto ushuke, kama sina connection na yeye, hii ni makelele matupu yanayovusha wengine kwenda mbinguni, alafu mimi nikataliwe. Ndio maana tulikwambia usijifiche kwenye kipawa. Unaweza ukawa kitu kinachotumika wakati wewe mwenyewe. Amen. Hallelujah. Mwangalie jirani yako, mwambie usijifiche kwenye chochote. Tafuta connection yako na Mungu. Ndio maana Paulo akawa anajihami kila wakati, nisije nikahubiria wengine mimi nikakataliwa, nisije. Alijua hasara ya kufanyika daraja, unakuwa bridge, watu wanavuka hapo, wewe unasubiri mafuriko yanakusomba, yanaondoka na wewe. Mwangalie jirani yako, mwambie be careful. Ndio maana usijikombe kombe kwa watu nao sali nao kwamba wakuone wa maana, wakati ukweli unao moyoni. Moyo wako unaongea, moyo wako unakuambia ukweli. Ndio maana Mungu aliweka kitu kinaitwa dhamiri. Yes, ameiweka hiyo kwa makusudi, kwa maana ya kwamba kuna wengine watakosa Roho Mtakatifu, basi hiyo imsaidie. Ile ndio haijawahi kudanganya mtu. Hata hivi nahubiri hapa, inakwambia tu kwamba yote anayosema mchungaji ni wewe. Anasema, yani dhamiri inasema da, yani mchungaji utafikiri amekuona, yani ananyoka na wewe tu. Unajaribu kujichekesha, unajaribu kufanyaje, dhamiri inasema hamna, unajikaza tu, ni wewe. Wapendwa, wanajaribu kusema haleluya, dhamiri yako inasema mungenijua mimi, mungenisalimia tu yo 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 yo. Kwa sababu nilikwambia kuna vitu vitatu, mashahidi watatu ambao hawajawahi kumdanganya mwanadamu. Shahidi wa kwanza ni Mungu. Unaweza kujificha mbele za Mungu? Huwezi. Popote. Ndio maana Adamu yalimshinda, anaenda kujificha kwenye miti aliyopanda Mungu mwenyewe.
Sasa Mungu hata wakati anamuita alikuwa anatumia ufahamu wake kama mwanadamu ili asije akashuka hapo hapo paka maradi akazimia. Kwa hiyo akaanzia mbali, Adamu. Lakini Adamu anashangaa, mbona sauti inakuja huku huku kwenye kichaka? Adamu, uko wapi? Sasa kama kweli angekuwa hajaniona, mbona anasema uko wapi alafu anafuata? Sauti inakuja huku huku. Sasa mke wangu ametuona. Tujitokeze tu, tujisalimishe. Tuko hapa. Mungu huwezi kujificha kamwe. Kila unachokifanya unakifanya kwenye kiganja chake.